Yo, what's up Tanzania? What's up everybody was watching Rick TV through your best number one YouTube channel ya Rick Media. Asante sana kwa kuwa ambaye umeweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Pia kama bado hujasubscribe, nafasi unayo, unaweza kusubscribe nao ili mtu kwanza kupata info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Unaweza kutufollow pia Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ. Facebook unaweza kulike page yetu, tunapatikana kama Rick Media TZ. Bwana, kuna bad news imenifikia inamhusu msanii wa muziki wa hip hop kutoka Tanzania Rashidi Makwiro maarufu kama Chid Benz. Chid Benz bana, inasadikika kwamba amekutwa na madawa ya kulevya huko mkoani Dodoma. Kamanda wa polisi mkoa huo anayefahamika kwa jina la Muroto amefahamika na kusema kwamba msanii huyo alikamatwa tangia tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2017 akiwa na mke wake pamoja na vijana wawili. So design kama jamaa bado anaendeleza issue yake zima matumizi ya madawa ya kulevya. Huu ni uthibitisho wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma ambaye amesema kwamba ni kweli kwamba Chid Benz aliweza kukamatwa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2017 akiwa na wenzake watatu, akiwa mwanamke mmoja na vijana wengine wawili. Tunakumbuka pia mwaka jana Chid Benz alikamatwa pia akiwa na madawa ya kulevya aina ya heroin katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kwa mara nyingine tena Chid Benz anakamatwa na madawa ya kulevya aina ile ile ambayo ni heroin. Kaa nasi kupitia Rick Media na usiache kusubscribe, tutazidi kukupa update ya kile ambacho kinaendelea kutokana na issue hii ya msanii wa muziki wa hip hop Tanzania Chid Benz. It's your boy Ricky, I'm out.